Hapa mnafanya fanya mambo hapa ya mayoga, niliona kidogo Joseph una utofauti na matrainer wengine, kama una utulivu hivi. Kwa nini utulivu unakuwa ni mkubwa sana?
Kutrain watu wengi kwa wakati mmoja unahitaji kuwaelewa. Uliwaona watu ambao ulikuwa nafanya nao hapo, wengi wako tofauti. Yani wote, yani ukijumlisha wote watatu walikuwa tofauti. Sasa nikisema kwamba niende tu ambavyo nataka mimi niende, utajikuta wengine hawatafanya ambavyo inatakiwa.
Ovyo ovyo.
Kuna mmoja ana level bora zaidi kuliko mwingine, mwingine ana level ndogo, mwingine ni beginner. Kwa hiyo hatuwezi kuwa push wote wakafanya kama vile wote wako sawa.
Level sasa zinatokeana na muda mrefu ama inatokea tu mtu anaweza kaa na uwezo mzuri wa kupokea?
Kuna ambao yes, kama hivyo kwamba tunaweza tukaangalia vitu vingi. Kuna mwingine ambaye ana uwezo wa haraka sana kuelewa, ukimwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, anakuelewa. Kuna mwingine amefanya muda mrefu, kwa hiyo vitu anavielewa. Unaona? Kwa hiyo wanatofautiana kwa namna hiyo. Beginner atakuwa ni beginner, yes, lakini inawezekana ni beginner wamekuja wote pamoja, lakini kuna mmoja anaelewa haraka zaidi na mwingine haelewi haraka zaidi.
Sawa.
Kwa mfano kwenye yoga hapa kuna mwingine ana more flexibility. Kwa mfano kwa wanawake, tukiongea yoga upande wa hizi kujinyoosha zaidi, stretchings, unaweza ukaona kuna wanawake wana flexibility zaidi kuliko wanaume.
Kuliko wanaume.
Yaani hata tufanyeje, mwanamke anaweza kaja leo akawa ni beginner lakini ana more stretch like kuliko mtu ambaye ameshafanya wiki mbili wiki tatu.
Kwa mwanaume inakuwa ni tofauti.
Tofauti mwanaume mara nyingi inakuwa tofauti.
Inakuwa tofauti.
Yeah.
Tutakuja huko.